Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji watukufu Waislamu na hata wale ambao bado hawajapata bahati na neema hii ya Uislamu, nina kilma kifupi cha kusaidiana matatizo yanayotokamana na nguvu za giza. Leo nitazungumza kalmata wajiz, neno fupi, elekezi fupi. Watu tunahangaika, watu tunasumbuka, watu tunapata tabu na maradhi ya giza, lakini hatujui huu ni uchawi unanisumbua, au haya ni majini yananisumbua, au hii ni hasadi, au hii ni kijicho. Basi leo tutatoa elekezi moja kwa moja ya dalili za mashaitani. Alhamdulillahi rabbil alamin, yahdikumullahu wa yuslih balakum, inna Allaha yuhibbul utas. Mmeiona hadithi ya Mtume inasema Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopiga chafya na anawachukia wapiga miayo, kwa sababu atathaubu minashaitani, miayo hii inatokamana na shetani. Hivyo maisha yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupiga miayo, na hata chafya ni alama ya uzima. Mgonjwa akipiga chafya kama anaumwa sana, tunasema alhamdulillah. Lakini mgonjwa akiwa ana kwikwi, hapo wasiwasi wake ni mkubwa. Sayyidina Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, roho yake ilivyoingizwa katika mwili alipiga chafya, malaika wakamwambia qul alhamdulillahi yarhamuka rabbuk, basi sema alhamdulillahi akurehemu Mola wako. Kwa hiyo chafya ni ibada, chafya ni ibada, lakini pengine ni katika askari wa Allah. Kwa sababu chafya bwana, habari zake mzito, ikija hata kama unakula kwanza unaweka pembeni tonge mpaka ipite. Hata kama unaongea na mtu ndio subiri subiri kwanza, subiri kwanza basi. Siona hapa mimi nafungua muhadhara wangu, niko na mzuka wangu, lakini nimestop kwanza, nimepeleka mkono chafya ipite. Kweli binadamu ni kiumbe dhaifu. Taib, Waislamu na watu wote kwa ujumla, hapa nimekuandikieni dalili ngapi? Ya 40, 41 takriban. Dalili hizi ukiwa nazo wewe una majini. Kuna baadhi ya watu wanakataa kwamba majini wanaingia watu vichwani. Majini yapo, na hizi dalili 41 inawezekana mtu asiwe nazo. Hizi dalili hizi naomba nikuoneshe uzione. Fundi mitambo nafikiri utakuwa unaonesha watazamaji safari hii, nataka wasome wenyewe. Hizi dalili nafikiri unaziona vizuri. Fundi mitambo atakufanyia zoom ili uone. Zitizame vizuri dalili hizo, zitizame kwanza, alafu nitakusomea. Leo sina maneno mengi, niko na maneno machache kabisa. Haya, hizo ukiwa umezitizama sawa. Najua pengine hujamaliza kusoma, lakini unaweza ukapozi ukasoma. Baada ya kuona dalili hizo, zinaendelea hapa tena. Dalili hizi zinaendelea upande huu hapa. Nafikiri kamera zote hizo zimeona, kamera zote hizi zimeona. Haya, maana yake ni hivi, wewe ambaye hukuona na kusomea tu kwa haraka. Dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini Kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa akina mama. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Tano, kizunguzungu, kuota unalishwa nyama au chakula. Hizi ndoto za nyama, ndoto mbaya sana hizi. Sita, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi pamoja na kupata damu nyingi au damu chache sana. Namba saba, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia vikali. Namba nane, kutembea vitu mwilini, kichwani, mgongoni, tumboni na kuendelea. Namba tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu ikiwemo na hasira sana. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Nambari 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila ya sababu na kushindwa kudhibiti hasira. Namba 12, maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Namba 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kupata ujauzito bila sababu ya za msingi. 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa lakini na mtu atishaye. 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara na kuamka umechafuka kwa mwanaume na hata mwanamke. Al-ihtilamu linnisa yumkin, tuliaona katika fikihi wanawake kuota. Iko hadithi kule kwenye Bulughul Maram, idha ihtalamatil mar'a wajabatil ghusl, akiota naye mwanamke na majambo hayo akoge. Mmoja akauliza, hal yumkin ya Rasulallah, hal yakunu kadhalika, hili linawezekana kweli mwanamke? Mtume amesema naam, idha ra'atil ma, kiona maji yamemtoka. Kuna ile mtu jambo hilo hakufanya muda mrefu, akalimisi akalifikiria, mara likatokea. Lakini kuna yule mtu ni mchezo huu, kazoea kila saa anaota. Yupo binti mmoja aliniambia alianzwa na ndoto hizi kabla hajapata usichana. Alikuwa sahi hajui, anaona akifanya jambo lile anafurahi sana, afu akiamka mara ni mchafu kila siku. Kashaolewa huyo. Kwa hiyo pia kukithiri njozi hizi, kila siku unaamka unaona haya, unafua mashuka, alama ya jini mahaba. Na ukiwa una seksi njozini unapoteza appetite na binadamu, hupati hamu kabisa. Ili ni jini huni, ili linakuoa. Namba 19, kuvurugiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Nambari 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka, na kwa mume hupotelewa nguvu hivi hivi. 21, kujihisi unaingiliwa sio ndotoni. 22, kutopenda ibada na kupenda maasi. 22 hiyo Kutopenda ibada na kupenda maasi, na pombe na zinaa. Pombe ya shetani wake mbaya, anawatesa watu wengi. Tena akisha kukalia shetani huyu hakubali unywe peke yako mpaka uwamalizie wote. Ukishamaliza hela ndo unakunja mikono yako unarudi nyumbani. Wapo watu wengi anasema, bwana mke wangu, halo, hao mashetani wabaya sana. Afaman zuyina sua amaluhu faraahu hasan, yani zuyina lahum shaitani amalahum. Kuna bwana mmoja anamsumbua mke wake kweli, naye hapendi na kanishukuru kwa sababu nimemsaidia. Yani huyu ana akili kwanza, ni mtu genius, alafu msomi, lakini shetani kampambia pombe.
Hii pombe hii anakunywa mpaka anajisaidia haja kubwa kitandani kwake, na ana mtoto mchanga mdogo. Mke wake asema siwezi ustadhi, miaka mingapi nimezungumza, sasa hivi sihitaji suluhu yoyote, mimi nahitaji niondoke kwetu, nimemstiri mwenzangu, nimechoka. Yule bwana anasema, Shekhe, mimi naweza hata nikanywa sumu kama huyu mwanamke atanikimbia, na roho yangu ungekuwa unajua inavyoniuma juu ya huyu shetani huyu, nashindwa kuacha pombe. Mpaka watu wanahangaika, sijui tengeneza dawa ya pombe. Dawa ya pombe itatoka wapi? Mashetani hawa, mashetani hawa. Wewe unajua dawa ya pombe? Dawa ya pombe ukitengezewa ukinywa unaweza hata ukafa, maana ile inabadilika inakuwa kama sumu. Pombe ndo rasu kulle khatia, ndo mama wa kila maasi. Kwa shetani akikutaimu kwa pombe lazima ufirisike. Likulli muskirin haram, kila vilewesho vya namna hii makosa makubwa. Na zinaa, kuna pepo la ashiku hilo mtu akilipata anaitwa na pepo la ngono. Yani mtu anajiheshimu shekhe, anajiheshimu lakini hawezi kuishi mpaka azini. Ana wake zaidi ya mmoja, lakini anaenda kutafuta wanawake wa zinaa, ananunua, na roho inamuuma kila siku. Kiambiwa na Ijumaa hii naingia gesti mtu kama mimi, maskini mashetani. Alhamdulillah, tumshukuru vipi sisi Allah kutuletea Qur'ani. 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. We unaogopa, we mwenye maskini unawaza nitavamiwa sasa hivi na majambazi, wafuate nini? Majini wanatutesa hawa. Yaani mtu unamkuta hataki kuona watu, akisikia rafiki yako kaja anaingia ndani, pengine kanjia na ubaya, wasiwasi. Hawa watu hawa wakamateni kwa nguvu, mkawatibie, msiwaachie hawa. Wataathiriwa vibaya na madudu kama haya. Mwisho ndo wanajiita manabii maskini. Tumesema ni ngapi hiyo? Sijui hata ni namba ngapi. Haya, niyo 23. 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita, na kujihisi ukilala unakufa. Yaani mtu anakufa, analala, anaamka vipi? Mimi naona nakufa. Mara anampigia Sheikh Othman simu usiku, Sheikh, mimi naona roho yangu inaondoka, sifi. Sasa mimi Israeli nitamjua kama haja. Anambia inshallah hufi utaishi. Ah, inshallah. Ni mashetani. Ah, Sheikh, mimi naona nakufa. Anambia haya, hebu weka headphone masikioni tufanye qiraa kidogo. Alhamdulillah. Nikome hii dalili. Waislamu najifakhiri na ninamuomba Allah alipe kheri. Mtu mmoja alishawahi kuniambia hivi, shekhe, wewe unazisoma hizi komenti taaliki zile, yani nikamwambia siwezi kwa sababu nakuwa na mambo mengi, nione ninavyotukanwa au. Akaambia hata hutukanwi, namna watu wanavyokuombea dua. Ni kweli, alhamdulillah, watu wananiombea sana dua. Pengine dua watu wanazoniombea kwa kunishukuru, pengine hata nsiombe mwenyewe za kwao zikanivusha katika maisha ya dunia na maisha ya kiakhera. Watu wataacha vipi mimi kuniombea dua? Mfano hata nyie makameramani, wallahi Mwenyezi Mungu atatawilisha umri wenu na hizi fadhila na nyinyi zitakupateni, na hili ni jambo la kweli nakuambieni. Hapa hapa katika kiti hiki cha studio yangu tulifanya juzi hapa ruqya, nikasema tuoneshe uzito wa maneno ya Allah. Basi ni leo shekhe, asubuhi saa 12 nimepigiwa simu na mtu mmoja kutoka Zanzibar visiwani huko Pemba, analia kweli kweli yule bwana. Haya, unalia nini wewe baba? Akanambia sijui nikushukuru vipi. Nikamwambia kwa nini? Shekhe, mimi na mashetani wabaya. Basi hao mashetani nimesikiliza kile kisomo chako, ukawa unasema haya toka, haya tapika uchawi. Basi nilikuwa natapika na leo nina tukio la kutapika la mtu wangu wa karibu, nitakusimulieni leo. Mambo mazuri, mambo mazuri nitakusimulieni kwenye klipu itakayokuja hapo. Basi katika hali hii akasema, au naweza nikalimaliza hapa, kawa hii kipindi ishakwisha, wacha nilimalize hapa.
Kuna mtu wa karibu, haya basi naliweka kiporo kwa sababu nimeliandalia mada yake, basi hamna neno, tufanye haraka, watu watakuwa pati faida. Basi yule bwana anasema nikatapika we, nikatapika we, nikatapika kweli kweli, mpaka naona utumbo unatoka, moto ukawa unawaka shekhi, wallahi mpaka jinyoshe. Basi baada ya pale naona vitu vyote vikawa vimenitoka Sheikh Othmani, wallahi nimekuwa mpya, nimekuwa mrehemevu, sina hasira, siumwi na popote. Nilikuwa shekhi, mimi naona nishakufa macho, naona kweli kweli. Analia mbaba huyu, analia kweli kweli, analia, asema shekhe, Mwenyezi Mungu mimi, ananiambia maneno haya, nikienda peponi nikifika sijakuona mimi natoka. Nikamwambia usitoke katika hiyo pepo, usipotoke. Analia ile furaha yake, na mimi ananisawijisha na tamani kulia. Lakini jambo moja akasema, kutokana na yale mashetani athari walizoletea nilikuwa na hasira, nikamwambia mke wangu batatoki thalatha, shakuacha talaka tatu. Sasa shekhe, nitampataje? Na mijini ndio imesababisha. Angalia athari za mashetani hawa. Haya, tuendelee. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kutizama, endeleeni kusikiliza. Mimi jambo moja tu, dua, msisahau kuniombea insha Allah, kwa sababu na mimi ni binadamu, niko na mapungufu yangu. Na mimi nichukue fursa hii, wale ambao hawanielewi, mara nyingine watu wao katika jamii lazima wapatikane, hawanielewi wakaita mganga, kumbe tunasaidia umma. Allah waongoe insha Allah, na kama si wa kuongoka basi awaoneshe kwamba hii kweli ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaitengeza pepo yetu hapa, watu akili zao wanahisi tunatafuta mapesa tu, kweli hutosheki, lakini kuna kiwango sasa Mungu anakupa, alhamdulillah. Sasa kama unakula, ukizungumza wenzio wanakusikiliza, unachotaka zaidi ya hapo ni nini? Utaka umiliki dunia nzima peke yako? Mtume anasema binadamu hakuna kinachomtosha labda lile jangwa. Maanake binadamu akipewa jangwa la dhahabu atatamani lau indahu wadiani, aongezewe kama la pili. Mtume anasema kinachomtosha ni ule mchanga tu wa kaburi ule, basi khalas. Alaikum bilqanaa, lazima tuwe na tabia ya kukinai. Lazima tuwe na tabia ya kukinai kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu katupa, sisi tunamwambia tubarikie hicho hicho. Zamani mimi nilishawahi kuombaga dua zamani, nikamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unipe maisha ambayo nitaweza kusurvive, lakini usinipe utajiri uliopindukia kuliko matajiri wote mpaka hesabu yangu ikawa nzito siku ya Kiyama. Sina haja nao huo. Kama unataka kunipa utajiri, mi nipe utajiri wa maneno, kwa sababu maneno nao ni riziki ambayo maneno yangu yatoke moyoni yaingie katika nyoyo za watu, watu waongoke, watu waongoke. Nipe kipawa cha kuwashawishi watu wakupende, yaani nijalie mimi nifanye mdau wako, nikutangaze na ukubali biashara yangu, alafu muamala tutamalizana na wewe kiyama. Hili ndio ninalolihitaji. Na vile vile ikiwezekana, ya Rabbi, nisife isipokuwa nimesujudu mbele yako ya Arhamar Rahimin. Hii ni dunia tunapita, na haya tunayoyasema ya kweli, na watu wanasaidika. Na kama kungekuwa kuna kona kona wa mwanzo kudhurika na hiyo mijini, basi ingekuwa ni sie, lakini Allah anatuhifadhi na fitna kama hizi. Kwa hiyo sikilizeni inshallah, mtibike. Vitu hivi viko ndugu zangu wa Kiislamu. Namba 24, kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa sana na hofu juu ya hili. Haya ninayoyataja, kila ninayetaja kuna mtu kila ninalotaja hilo ninalo. Ufikiri watu hawana, wanayo. We muombe Mungu tu kwamba yasikufike, na si kwamba mstaarabu ndo hapatwi. Haya hayachagui bwana. Kuna watu wanafanya kazi serikalini, fitna hizi zimewakaa tayari. Kuna watu hawana kazi, zimewaingia. Kuna watu ni mapadiri, ni viongozi wa kidini, lakini mashetani wanawapata, wanawasumbua, wanawasumbua. Toka zama za kina Imam Ahmad bin Hanbal, zama bora za matabiina hizo, watu walikuwa wakifitinishwa na mashetani kama hawa. Haya, vipi mimi na wewe, mimi na wewe ni nani mpaka tusipatwe na vitu kama hivi? Namba 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita na kujihisi ukilala unakufa. 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiza hutuba za Ijumaa. Tena ina maana ile hutuba ikianza watu wote wanaolala, ile si sakina. Yaani watu wanaona mazungumzo ya dini yakizungumzwa tunalala ndo tunapata sakina.
Ile sio sakina. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ewe Yahya shika dini kwa makini. Kama masahaba wangekuwa wanahutubiwa na mtume dini wanasinzia, tungepata nini sisi? Sakina ni utulivu wa nafsi, sio uje kulala maneno ya Mungu sasa umepata nini? Tena kwenye hutuba sasa unaanza kulala, yani akitaka kukimu tu ushaamka. Angalia shetani alivyokuwa mwana haramu kabisa, manake anakuachia sasa, ushakosa faida, amka sasa. Basi pia vile vile usingizi wakati wa kusoma Qur'ani, kusikiliza hutuba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. Aangalie movie masaa 5 anaangalia tu. Namba 27, tamaa kupita kiasi. Hata mtu kuwa na tamaa iliyopitilikia, hii ni alama ya mashetani. Mashetani wanakupa mitihani mingi. Mtu ana tamaa mpaka heshima yake inavunjika, si ili aibe auliwe, wanamponza. Na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Yaani mtu wa majini ana matatizo mengi. Mara nyingine hataki hata kugusana na mtu kwa daladala, anaona kama sio rangi yake atamchafua. Hawezi kula na mtu sahani moja. Mtu yuko kule anaangalia pembeni, anaona ananihemea, kana kwamba hawezi kuoga kwenye swimming pool na mtu mmoja. Maji yale kaoga na mimi ataka maji yote yamwagwe. Anajihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Na ndio maana hata wanawake hawaolewi, maana kila anayekuja anamtoa ila, ni mashetani. Iko mwanamke mmoja kanichekesha, ndo kuugua huko. Kila mwanaume anayekuja anamtoa ila, yule simtaki, kaja na mashavu. Hasa sio kuwa na mashavu nani? Haya, kaja mwingine tia anatembea upande upande. Anatembea upande upande, kawa fuso ilo katika center bolt. Kila siku ila kaja yule bale, mimi mnene, mimi sitaki wanaume wenye vitambi. Wewe tokea lini mwanamke anachagua namna kama hiyo? Riski zimekuja unaziwacha tu. Mwisho kaolewa mdogo wake analia, unalia nini? Nikaambia hana tabia mbaya, mleteni huyo. Kweli tukalikurupusha dude. Sasa hivi alhamdulillah kaolewa. Kila akiniambia Sheikh Osmani, wewe Mungu akuweke, naambia amina inshallah, amina amina amin amin. Amin. Majini. Lakini pia nambari 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya mumewe. Hili nalo ni jini kama uelewi. Yaani mwanamke akitoka utafikiri sijui wapi, na anabaki vibaya vibaya kwa mumewe. Lakini 29, kupenda vitu vya kipuuzi, porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyo na maana au redio, kamari, keram, kubeti. Hizi zote ni amali ya mashetani. Namba 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui. Hasa ukiota jini simba, huyo pia hata mtu utamkuta akipandisha anapandisha asili ya jini simba. Au unafanyiwa uadui, unakimbizwa pahala, mara unapaa, au umezingirwa na maji, unataka kufa kwa maji. Huyu ni shetani wanamuita ghawas. Kifo, unazikwa, unazika jeneza, unaona majeneza. Leo tu mtu kanipigia simu, kaota mume wake kafa, jeneza liko mbele limemzuia apiti. Ale hasa anaamka, ustadhi, na mume kaogopa, kaogopa kweli kweli. Ustadhi, vipi? Hebu angalia hii ndoto ya mke wangu hii. Nikamwambia vipi? Hebu nieleze. Ni ndugu zetu maskini wa huko mbele mbele huko, hatuhifadhi nchi yao. Tumeota bwana hivi, kaniota mimi nakufa shekhe, vipi? Hebu nieleze hii habari. Nikamwambia hata haufi. Nikamtumia screenshot ya hizi dalili hizi. Nikamwambia hebu niambie hizo dalili. Kanitajia dalili kibao, sijui na pale. Nikamwambia hiyo ndoto yake haina hata maana hiyo. Hiyo si fasiri, hiyo ni ndoto ya majini. Huyo ana mashetani. Hayo ni majini wala usi. Kwa hiyo sifi shekhe. Nikamwambia haufi. Kweli shehe, unanihakikishia asilimia ngapi? Nikamwambia utakufa Mungu akitaka bwana. Kwa hiyo jeneza unatumbukia shimoni na unapaa hewani. Hizi ni dalili za mashetani. Kuota ibada zisizo na mwelekeo na ndoto za nyoka. Hasa hii ya nyoka hii, ushetani wake mbaya sana. Maskini leo nampata dadangu mpenzi, yeye akitizama hata movie ya nyoka tu, pale pale anaona yule nyoka kamwingia, anapiga kelele eti nimeona nyoka chooni. Hapa Dar es Salaam nyoka utamtoa wapi hapa? Kila pahala yeye anaona nyoka.
Basi mashetani wanapenda kujifananisha na vitu viovu vya kusisimua. Nyoka ni alama ya uovu. Si unaona kaburini kuna nyoka inaitwa Shujaul Aqra. Hatari nyoka huyu, yani msikie hivi hivi. Mwenyezi Mungu ajalie tusikutane na nyoka mbaya kama huyo Shujaul Aqra. Nyoka mwenye kipara afu ana nywele. Ushai kumuona nyoka wa hivyo Sheikh? Yuko kule kaburini. Kwa nini Mwenyezi Mungu asingeweka hata kinyonga? Sasa nyoka anatisha bwana. Nyoka muone hivi hivi. Sasa pia ndoto za nyoka, mtu anahisi pembeni kuna nyoka. Hizi ndoto zinawasumbua sana watu. Zinawasumbua sana watu ndoto za nyoka. 32 kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, jinamizi. 33 kuchanganyikiwa ndani ya swala pamoja na kuyumba na kusinzia. 34 kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli na huna uchamungu hata wa hivyo. 35 kuota watu watishayo, kuzungumzishwa na ndugu aliyokufa zamani, wanasema marehemu babu yangu kaja. 36 kuota sana nyumba za ibada na we mwenyewe hata si mtu wa ibada hivyo, mara leo makanisa, mara leo misikiti. Mtu mmoja maskini, maskini ya mashetani, anafanya maskini kazi zake bodaboda hapo Buguruni, kaota eti kaenda Maka na bodaboda. Baba shetani wanatabu. Ambia wallahi Sheikh, tumeenda Maka. Nilipofika pale bondeni ndio tunaanza kuingia Maka. Nikamwambia wewe umeona wapi kama kuna bondeni huko Maka? Japo nami sijaenda, umeona wapi? Mimi kabisa tukawa tunashuka pale bondeni, nikanaipandisha boda boda. Pale si ndio itakuwa nchi ya Maka ile. Nikamwambia ndugu yangu pole, pole ndugu yangu. Nikaja kumsomea, nikamwambia zile ndoto zipo, ambia zimepotea shehe wangu, zimepotea. Mashetani wahuni kweli kweli. Ndio mdanganye mwenzio kaenda Maka na pikipiki. Allahu Akbar, pikipiki kaenda Maka. Haya. Namba 37 kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mizimu. Namba 38 kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Namba 39 kuota unaingiliwa kinyume na maumbile na kutamani sex life. Yani mtu akimuona tu mtu hata kwa daladala anatamani amkamate. Anatamani amkamate. Na wengi maskini anawakuta hayo, wanapigwa makofi. Watu wanaona kama hawana akili, lakini ni maradhi. 40 kushtuka mara kwa mara usingizini, mtu halali usingizi wa moja kwa moja. 41 ambao ni dalili yetu ya mwisho, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw au simu au kitu cha thamani kupoteza poteza. Hizi dalili zinaashiria mtu kuwa na mashetani wa kijini wamemwingia, na sio lazima mtu awe nazo zote 1 mpaka 41, hata ukiwa nazo baadhi. Hizi online zote hizi zipo inshallah kheri. Hata ukiona namba ya hao makameramani ni waadilifu, basi watakuelekeza kwa basi mitandao yote hii inshallah kheri. Ukiwafuatilia, ukiwauliza kuhusiana na Sheikh Uthmani, basi watakupa information, na Mwenyezi Mungu awabariki kazi yao na awalipe kwa ili jema wanaolifanya. Na vile vile niseme kitu kimoja, hawa mabwana wakija ni ule upenzi tu, ni ule upenzi, lakini si kwamba utaona mbona Sheikh Uthman Michael wamemjalia kuna mapesa mazuri la kuwasaidia Waislamu wapate msaada na sio kwa Waislamu, lakini mara unakuta hawajafika, mara mmoja sijui kompyuta yake imekufa, wanadhurufu kama hizi, wallahi alazim. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja pia, hata hizi online utawaona wenyewe ukiwachangia pia Allah atakulipa. Hawajanituma ili nasema mwenyewe. Ama kwa kifupi, kama nitakosea basi amiri wao ni Sheikh Saimu wao ni mwadilifu sana. Basi pia vile vile ukimpata sawa umewapata wote, pia unaweza ukamwakilishia hata ni sadaka yako kwa ajili ya vyombo hivi, itapendeza sana. Hawana shida hata ya hizo pesa, hawana shida hizo pesa, vifaa. Kwa mfano kama mimi pamoja niko na online, lakini kuna baadhi ya watu wananipigiaga simu, shekhe, tukuwezeshe nini? Sisi tuko huku China, tukutumie makompyuta, tukutumie hiki. Mi pia nahitaji, lakini nafikiri hawa ni bora zaidi kwa sababu wao kazi zao hasa ni kurusha mawaidha ya mashehe mbalimbali, matukio mbalimbali ya Waislamu wote dunia nzima. Kwa hiyo pia vile vile na wao insha Allahu kheri, pia sadaka hii ikiwaendea pia umechangia katika njia ya kheri. Wawezesheni vifaa, wanunulieni makamera ya kisasa zaidi, watafutieni mastudio insha Allah. Lakini kubwa zaidi pia siku hizi online pia zinalipa, jitahidini kusubscribe, Katika online zao, afu angalieni kwa wingi online zao pia, angalau na wao wapate pointi za hapa na pale, wote kwa pamoja insha Allah khairi. Kwa hiyo pia mara nyingine kuangalia vipindi wanavyovirusha pia kwa njia moja ama nyingine pia ni sadaka kuangalia wao, na ni bora kuangalia online zao kuliko kuangalia line za music. Bando zote zina katika music na kati line za Kiislamu tuko nazo. Mwenyezi Mungu atubariki sisi na wao pamoja na mimi. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.